Okay, it is another day. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kwenye kipindi chetu, hii inaitwa Jifunze Leo YouTube channel Shule na Malezi. Nikukaribishe tena, kama ni mara ya kwanza kabisa usikose kusubscribe hii channel ili wakati mwingine tutakapoweka kipindi kingine iweze kufikia taarifa mapema sana. Asante kwa subscribers, mnazidi kusubscribe na usikose pia kucomment, usikose pia kulike pamoja na kushare hizi videos, okay? Channel yetu imejikita zaidi kwenye kutengeneza vipindi vya kujifunza kusoma na kuandika, lakini imejikita pia kwenye kutengeneza vipindi vya kujifunza lugha ya Kiingereza kwa Kiswahili, lakini pia channel yetu inatengeneza vipindi kwa ajili ya masomo ya shule ya msingi kama sayansi, hisabati, maarifa ya jamii, sayansi na teknolojia pamoja na tehama. Asante sana, mimi naitwa Mwalimu Paul Mgaya. Nikukaribishe tena. Kipindi cha leo ni kipindi ambacho cha kujifunza kusoma na kuandika, kipindi pendwa kabisa duniani kote, pale Saudi Arabia, pale India, pale Kenya, na rafiki zangu wengi sana wafuatilia vipindi hivi vya Jifunze Leo, Shule na Malezi. Hakika hii ni shule na malezi, mimi nakulea wewe. Ni mtu mzima, hujajifunza kusoma na kuandika, huelewi. Hapa ndio sehemu sahihi kabisa. Usijilaumu kwa nini hukujipitia shuleni, usilaumu kwa nini wazazi wako hawakupeleka shule. Hapa utajifunza kusoma pamoja na kuandika, utajua Kiswahili kusoma, utajua Kiswahili kuandika, ni kuhakikishie kabisa. Lakini ili kupata mfululizo mzuri na kwa hatua kujifunza kwa ufanisi kabisa, tufuate kupitia namba ya WhatsApp 0755754391. For you to learn effectively, please call me through WhatsApp or find me through WhatsApp. International number +255 755 75 4391. Okay, my name is Teacher Paul Mgaya. Clicking subscribe, it is very important because it is easy way to get notification for the next video. My name is Paul Mgaya. Jina langu ni Paul Mgaya. Usikose kubonyeza hiyo subscribe ili uweze kupokea video zetu wakati ujao. Leo tunajifunza kusoma na kuandika, okay? Oh. Tupo darasani hapa sawa, tunachukua chaki. Tuandike kabisa kichwa chetu cha habari hapa, jifunze kusoma na kuandika. Jifunze kusoma na kuandika. Jifunze kusoma na kuandika. Kwa kadri tunavyozidi kujifunza kusoma na kuandika, kuna herufi, kuna silabi leo nitaenda kufundisha silabi fa, fe, fi, fo, fu, ambayo ni silabi rahisi au silabi ya kawaida. Lakini pia kwenye hiyo hiyo silabi fa, fe, fi, fo, fu tunaenda kuunda silabi ambatano au silabi changamano, silabi hiyo ambayo tuone kama ifuatavyo. Okay. Fa yetu inaandikwa hivi. Ukichukua daftari lako la mistari mikubwa na midogo kwa mtu ambaye anajifunza kusoma na kuandika ni vizuri zaidi. Sawa? Hii inaitwa fa. Fa, hu, fe. Ona ninavyounda hizi, sawa? Fe. Hizi najaza kwenye mstari namna hii. Fi, mtoto wa darasa la kwanza, la pili, uangalie. Fi hapa, fo hapa, fu. Okay? Fa, fe, fi, fo, fu. Fa, fe, fi, fo, fu. Kwa nini tunasema fa, fe, fi, fo, fu? Hapa kwanza ukumbuke kwamba tuna irabu. Hapa ukumbuke kwamba tuna irabu a, e, i, o, u. Hizi hapa a, e, i, o, u. Yaani ukiondoa hizi zilizopinda, Hii inaitwa herufi fa. Okay? Lakini hii inaitwa irabu a. Kwa hiyo itaitwa fa kwa sababu pana a, itaitwa fe kwa sababu pana e, itaitwa fi kwa sababu pana i, itaitwa fo kwa sababu pana o. Tutasema fu kwa sababu pana u. Okay? Lakini silabi hii ya fa, fe, fi, fo, fu tunaweza tukaunganisha na herufi nyingine tupate silabi mwambatano au ambatano, yani zimeambatana pamoja na kupata utamkaji wa namna nyingine. Tuangalie, tuanze na hii hapa, tuanze na fua, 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 fue, fui, fuo, fu, fu, fiu, fu. Okay? Hii inaitwa fua kwa sababu gani? Hapa tuna herufi fa, tuna herufi wa. Okay? Tunasema fua kwa sababu pana a. Tutasema hapa na herufi fa, pana herufi wa na e. Tutasema fue kwa sababu pana e. Hapa tutasema fui kwa sababu pana i. Hapa fuo kwa sababu pana o. Hapa fu kwa sababu pana u. Kwa fua, fua, fue, fui, fuo, fu. Okay? Kwa nini? Tunatamka kwa pamoja hii fa na wa, tunaunganisha wote fua, vimeambatana. Ndio maana tunasema silabi ambatano. Hii inaitwa silabi rahisi, simple syllable. Okay? Na hii tunaita complex syllable, silabi tata au silabi ambatano. Tutaita fua kwa sababu pana wa pamoja na a. Kwa hiyo inaweka fua, fue, fui, fuo, fu. Tuje tuangalie hii herufi fa, tunaweza tukaambatanisha na herufi gani nyingine tupate mwambatano. Hapa tunaweza tukaambatanisha na hiki kitu kinaitwa, herufi hii inaitwa fia. Fia, fie, fi, fi, fio, fiu, fiu. Hii tunasoma fia, fie, fi, fio, fiu. Unaona kuna herufi fa, kuna herufi ya na irabu inayofuata. Hapa kwenye irabu a tutasema fia, hapa kwenye irabu e tutasema fie, okay? Hapa kwenye irabu i tutasema fi, hapa kwenye irabu o tutasema fio, kwenye irabu u tutasema fiu, okay? Fia, fie, fi, fio, fiu. Fia, fie, fi, fio, fiu. Maajabu ya silabi hizi zinaweza zikaunda maneno kwenye lugha yetu pendwa ya Kiswahili, okay? The only lack of these syllables, it can form the words, Swahili words, okay? Na ongea na Kiingereza kidogo kwa sababu kuna watu wanafuatilia hawajui, okay? Japo leo nimetegea kuongea kidogo, okay? So tupate maneno ambayo tunaweza tukaunda kutokana na nini? Fa, fe, fi, fo, fu. Okay? Tunaweza tukapata neno kama hili hapa, fo, fo, Fofofo, fofofo, fofofo. Fofofo ni Kiswahili, sawa? Alilala fofofo. Tukamwamsheje? Ni fofofo. Okay? Fofofo. Okay? Tunaweza tukapata neno fua. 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 Irabu a na hii fu. Fua. Fua in English you say wash. Okay? Wash. Kwa hiyo unaweza ukaunda maneno mengine mengi kutokana na hizi fa, fe, fi, fo, fu. Twende hapa chini kuna fua, fue, fui, fuo, fu. Okay? Sasa hapa pia tunaweza tukaunda maneno. Okay? Tunaweza tukaunda nini? Maneno. Mfano, hii fua, fue, fui, fuo, fu inachangia kwenye maneno kama vile tunaweza kupata neno safwa. Safwa ambayo kuna kabila letu, kuna kabila hapa Tanzania mkoa wa Mbeya wanaitwa Wasafwa. Safwa, safwa. Hii ni silabi sa, lakini tukiunganisha na fua tunasema safwa, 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 safwa. Okay?